Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ilikuwa siku ya Jumapili, no, Jumatatu. Siku nzima hatukuweza kumpata kwa mawasiliano dada yangu Sia, mpaka imefika majira ya jioni around saa 1 tukajiuliza, hapana, sio kawaida Sia kuwa kimya na simu kutopatikana. Hivyo tukafanya utaratibu wa kuwasiliana na mume wake aweze kumtuma mtu pale nyumbani kwenda kuangalia, je, Sia yupo na kuna tatizo lolote au vinginevyo. Baada ya hapo hatukupata mrejesho wowote isipokuwa siku ya Jumanne alfajiri mida ya saa 11 tulipokea ugeni hapa nyumbani ambao ulikuja na taarifa kwamba Sia yupo ICU, lakini na kwamba tunahitajika mtu kwenda Kilosa. Ndipo mama akaamua kuanza safari na baadhi ya wanafamilia kuelekea huko, na mimi nilibaki hapa nyumbani, na baada ya muda mfupi nilijulishwa kwamba Sia alipata matatizo ya kuvamiwa akiwa nyumbani kwake Kilosa na kwamba amefariki dunia. Kwa kweli ni habari ambazo ni ngumu kuzipokea, ni ngumu kuzipokea. Tunahitaji neema ya Mungu atusaidie. So far tunasubiri mwili ambao unatoka Kilosa mchana huu baada ya watumishi wenzetu kule halmashauri ya Kilosa kumaliza kuaga. Mwili utafika hapa Morogoro mjini na kufikishwa mochwari, na baada ya hapo wanafamilia tutaendelea na maombolezo, na kwa siku ya kesho Alhamis kutafanyika ibada ndogo hapa nyumbani, na baada ya hapo
Nenda kakae kule, unaitwa na
tutaenda kanisani, kanisa kuu Ungo KKKT kwa ibada, na baada ya ibada tutaanza safari kuelekea nyumbani Marangu, Kilimanjaro kwa ajili ya kumpumzisha dada yangu siku ya Ijumaa.
unaitwa kule.
Marehemu Sia labda ni mtoto wangapi katika familia ya mzee Temu?
Katika familia ya Mr. na Mrs. Calvin Temu ni mtoto wa kwanza.
Na mmezaliwa wangapi?
Watatu. Sia, alafu nikifuatiwa na mimi, akifuata mdogo wetu wa kiume anaitwa Samuel.
Okay. Marehemu Sia ameacha mume, labda mtoto, mama?
Ndiyo, ameacha mume na mtoto mmoja anaitwa Giana wa umri wa miaka 7.
Okay. Na katika uhai wake labda kama mdogo wake alishawahi kukueleza jambo lolote labda ambalo linamtishia katika nafsi yake, labda ana changamoto yoyote na mtu ama?
Hapana, hapana, hajawahi. Kwanza Sia ninavyomfahamu ni mcheshi siku zote na sio mtu wa kuweka kinyongo. Kwa hiyo mimi binafsi sielewi ni nini kimetokea, lakini Sia hakuwa mtu wa namna hiyo na wala hajawahi kunieleza kama alikuwa na changamoto ile kisasi au na yoyote chuki na mtu, hajawahi kunieleza.
Vyombo vya ulinzi na usalama viko kazini vinachunguza hili tukio. Sasa kama mwakilishi wa familia, kama mdogo wa marehemu, labda unaomba nini kwa serikali ili kuhakikisha kwamba hawa waliofanya jambo hili wanapatikana na hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yao?
Marehemu alikuwa ni mpole, mtaratibu, ana upendo, ana heshima, ana watu wote anawachukulia kwa usawa, sio mtu wa mambo wa vurugu kama hizi ambazo zimetokea za kinyama kiasi hiki. Yaani ningeomba tu jeshi la polisi na serikali kwa ujumla, vitendo vya kihalifu vimekuwa vingi, Jeshi la polisi liweze kutokomeza matukio kama haya. Kiukweli inatia uchungu. Mimi marehemu namfahamu mama yake, namfahamu mtoto wake na ni rafiki yangu sana sana. Kikweli nimesikitika, nimesikitika mno. Yaani hakustahili kifo cha namna hii.
Na katika urafiki wenu wa muda mrefu, labda hakuwahi kukwambia kwamba kuna mtu labda anamtishia ama ana changamoto ama ana tatizo na mtu yoyote?
Hapana, Sia sio mtu muongeaji sana, na alikuwa tu ni mtu ana amani. Yaani ukiongea naye ni mtu ana amani, na tulikuwa alikuwa baba yake. Kwa hiyo utakuta akija dukani kwangu, "Pam, tuombe." Akiona nimekata tamaa, labda kuna changamoto, labda tutaongea ya kwangu ya kwake, lakini kikubwa sisi tunamshirikiaga Mungu kwenye mambo yetu. Kikubwa tunachoshauriana na Sia ni kuomba, tusali, tuombe, Mungu ashindwi, vitu vya namna hiyo.
Kwa kifupi, mimi ninalani sana hiki kitendo kilichotokea, na ningeomba vyombo vya dola ambavyo sasa hivi vinaofanya upelelezi na mambo mengine vifanye upelelezi huu kwa haraka sana, na tuambiwe nini ambacho kimetokea hadi masaibu haya yakamkuta huyu binti. Pia labda ningeomba kwamba jamii isiendekeze haya mambo, kama kuna hili na hili. Huu msiba ni mkubwa na una uchungu sana. Kwa hiyo ningeomba kwamba vyombo vya dola vifanye haraka, vitupe mrejesho, na pia jamii tusiwe tunalipiza, kama kuna mambo ya kulipiza au whatever, tusifanye hivyo vitu, imetuumiza sana. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba tuachane na vitendo hivyo, hata Mwenyezi Mungu
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.